Bwana ni mwema wakati wote. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Luwiko 20:21.
Mfalme wa amani anakuja.
Mfalme wa amani anakuja.
Luiko 20:21.
Luwiko 20:21.
Mfalme wa amani anakuja.
Mfalme wa amani anakuja.
Luiko 20:21.
Iende mbele injili yo,
Iende mbele,
iende mbele injili ya Yesu,
iende mbele,
iende mbele injili yo,
iende mbele,
iende mbele injili ya Yesu.
iende mbele.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana tunawaambia iende mbele, ndiyo maana tunawaambia iende mbele.
ndiyo maana yaokoa injili yo,
Yaokoa,
yaokoa injili ya Yesu. Ndiyo maana,
yaokoa, ndiyo maana tunawaambia iende mbele.
ndiyo maana.
Ndiyo maana tunawaambia iende mbele.
Tuombe. Asante Yesu kwa upendo wako, ukuu wako na ulinzi wako hadi wasaa huu mtakatifu tunapoenda kujifunza neno lako, tunakualika uwe kati yetu, utuongoze kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nipende kuona wageni ambao siku ya leo wamepata nafasi ya kututembelea mahali hapa, mahali walipowapunge mikono. Wageni hapa, mnasemaje kwa wageni jamani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia tumekuwa tukijifunza tangu siku ile ya Jumapili tulipoanza kujifunza neno la Mungu, tukaona ni jinsi gani ambavyo Mungu anajifunua katika neno lake. Tukaona kwamba kumbe sauti pekee inayoweza kuokoa ni sauti ya Mungu. Lakini pia tukaangalia ni jinsi gani ambavyo Mungu aliweza kumuumba mwanadamu. Tukaangalia kumbe Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa sura yake. Lakini pia tukaangalia kwamba yeye pekee ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa nini anastahili? Kwa sababu alituumba kwa upendo wake. Kwa kuwa yeye alitupenda, nasi kudhihirisha upendo wetu ni pale ambapo tunakuwa na ibada ya kweli.
Amen.
Lakini pia jana tukaangalia kwamba baada ya kutuumba akatupa sheria au amri zake ambazo zitatuongoza. Kumbe ndani ya sheria yake tukaona kwamba kuna uzima wa milele. Sasa unaweza ukawa unajiuliza maswali, je, kama ndani ya Mungu, kama Mungu alituumba tuwe na uzima wa milele, je, kwa nini sasa hivi sasa tunakufa? Au je, kwa nini sasa uovu umetapakaa dunia nzima? Kwa nini sasa watu wanauana? Kwa nini sasa upendo wa ndugu umepoa? Kwa nini sasa watu hawajaliani katika dunia ya leo? Leo tunaenda kupata majibu. Lakini pia unaweza ukawa unajiuliza, kwa nini kila mahali kuna vita? Kwa nini kila mahali kuna njaa? Kwa nini upendo wa wengi umepoa? Kwa nini kuna usaliti na mambo mengine mengi na mengine mengi ambayo yanaitiisha dunia? Unaweza ukawa unajiuliza, lakini siku ya leo tutaenda kuangalia, je, uovu ulitokea sehemu gani? Au uovu ulitokea wapi? Je, ni kwa nini haya yote yanatendeka? Ukikumbuka jana tulipokuwa tukiangalia uumbaji, tuliona kwamba Mungu aliumba dunia iliyo safi kwa pendo lake, tena ilikamilika na jeshi lake lote. Ilikuwa ni dunia ambayo ni safi, ilikuwa ni dunia ambayo ni kamili, na wanadamu ambao alikuwa amewaumba wafurahi daima. Lakini sasa baada ya kuwaumba Akawapa sheria yake au akawapa mwongozo. Tuliona kwamba kwa kuwa Mungu anatupenda ni lazima atupe mwongozo ambao utatuongoza. Baada ya kuumba wanadamu akawapa tena mwongozo, akawapa mwongozo ili waweze kuutii waishi. Ukiangalia utajua kwamba kumbe nikifuata mwongozo nitaishi, kumbe nikifuata mwongozo nitakuwa na uzima wa milele. Katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza tuangalie Mungu baada ya uumbaji wake. Msomaji wangu,
Naam.
Mwanzo 2:1.
Mwanzo 2:1, neno la Bwana linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika
Basi mbingu na nchi zikamalizika
na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Baada ya Mungu kuwa sasa ameumba na kila kitu kimekamilika, akisema na jeshi lake lote, kumaanisha malaika wote wapo. Akaangalia, akafurahia uumbaji wake, lakini sasa akarudi kwa mwanadamu aliyemuumba, akamwambiaje? Msomaji wangu, Mwanzo 2:15 hadi 17.
Naam.
Mungu anamwagizaje huyu mwanadamu baada ya kumuumba? Je, anampa sheria gani ili aweze kuishi milele? Msomaji wangu,
Naam. Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamuita huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni
Bwana Mungu akamweka huyu mtu katika bustani ya Edeni baada ya kumuumba.
ailime na kuitunza.
Ailinde na kuitunza. Msomaji wangu, endelea.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Akamwagiza akisema,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Kwa maana siku utakayokula mti wa matunda huo utakufa hakika. Ndiyo sheria ambayo Mungu alimpa mwanadamu pale bustanini. Akamwambia kwamba kula matunda yote, matunda ni mengi kila mahali mahali, lakini huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile wala usiuguse. Kwa nini? Kwa sababu siku utakayokula utakufa. Kwa lugha nyingine ni kwamba siku utakayokula, kwa kuwa nimekuumba uishi milele, lakini utakapovunja sheria yangu niliyokupa, utakapokula hili tunda, hakika utakufa. Unaweza ukawa unajiuliza sasa, kama Mungu alimpa hiyo sheria mwanadamu, je, ni kwa jinsi gani aliweza kuivunja? Au je, ni nani ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa ule uovu? Au ni nani ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa kuvunja hiyo sheria ya Mungu? Msomaji wangu, Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8.
Naam. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 18, mstari wa 8, neno la Bwana inasema, neno la Bwana inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Linasemaje? Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ibilisi alitenda dhambi tangu wapi?
Tangu mwanzo.
Tangu mwanzo. Kumbe mwanzilishi wa dhambi alikuwa ni nani?
Ibilisi.
Ibilisi au Shetani. Je, Shetani huyo au Lusifa alitoka wapi? Je, huyo Shetani aliumbwa na Mungu au alijitokeza tu mwenyewe? Msomaji wangu, Ezekieli 28 mstari wa 14 hadi 15 inasemaje?
Naam. Ezekieli 28
Mstari wa 14 hadi 15 inasemaje?
18 hadi 15.
14 hadi 15. Ndio.
14 hadi 15, na Bwana anasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye,
Kumbe shetani alikuwa ni kerubi, tena kerubi mwenye kutiwa mafuta, tena afunikae. Naam,
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
hata pale ambapo uovu ulipoonekana ndani yako.
Anaendelea kusema, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Nami nalikuweka ukawa hata katika mlima mtakatifu wa Mungu.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto, Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa.
Naam. Kumbe na hata shetani aliumbwa na Mungu. Inaposema kwamba ikakamilika na jeshi lake lote, kumaanisha kwamba hata malaika wote wakawa wameumbwa. Kumbe hata shetani aliumbwa na Mungu. Tena shetani alikuwa ni kerubi. Tena kerubi ina maana kwamba alikuwa ni malaika mkubwa, malaika ambaye alikuwa na utukufu, ambaye alikuwa na sauti 12 za uimbaji. Yaani alikuwa akifanya hivi, nyimbo zinatokea nzuri, sauti nzuri, tena alikuwa na umbo zuri. Lakini dunia ya leo ukimwambia chora shetani, anakuchorea ana mapembe, anakuchorea ana sura mbaya mbaya. Lakini tukiangalia kumbe shetani alikuwa ni mzuri, tena alikuwa anapendeza, lakini pia alikuwa karibu sana na Mungu.
Anaendelea kusema, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Naam. Lakini uzuri wake unakuja kupotea pale ambapo uovu unaonekana ndani yake. Je, hivi huyu shetani sasa ambaye inasemekana kwamba uovu unakuja kuonekana ndani yake, je, huyu shetani hivi alikuwa karibu na Mungu au alikuwa mbali na Mungu? Msomaji wangu, Zaburi 99 mstari wa kwanza linasema,
Naam. Neno la Bwana nasema, Bwana ametamalaki,
Bwana ametamalaki,
mataifa wanatetemeka.
mataifa wanatetemeka.
Ameketi juu ya makerubi,
Ameketi juu ya nini?
ya makerubi.
Ya makerubi. Na tunaona kwamba shetani au Lusifa alikuwa ni kerubi, tena kerubi mkubwa, lakini sasa inasemekana kwamba Bwana ametamalaki, ameketi juu ya makerubi, kumaanisha kwamba kumbe hata shetani alikuwa karibu na Mungu, na Mungu ndiye aliyemuumba na alikuwa ni malaika aliyekuwa mzuri. Je, sasa msomaji wangu,
Naam.
je, sura yake ilikuwaje? Ezekieli 28:12.
Ezekieli 28:12,
Huyu shetani sura yake ilikuwaje?
neno la Bwana nasema, mwanadamu umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri.
Naam. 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 Naam.